Hi guys, welcome back to the KEVOH'S YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe, and if you are a return subscriber, thank you so much guys kwa wenye wametusupport, I really appreciate. Guys, before I start the video, mwenye ananishoot ni babe. Babe, unaweza wasalimia kidogo.
Hi guys, mimi ndiye namchukua video, niko nyuma ya kamera.
Guys, video ya leo ni tunaenda kufanya Abel, before I start, Abel sema hi. Sema hi to the camera. Salimia watu wangu. Guys, Abel ako shughuli yake. Guys, before I start the video, kama unajua huja watch ile video tulishoot nini last time, unaweza enda watch hiyo video guys. Sasa video ya leo ni tunaenda kuchagua, tunaenda kufanya ka shopping kadogo, tunaenda kuchagua vitunguu. Kuna places zinauzangwa rahisi, sasa ndo tunaenda huko. Tuende tuchague huko. Yeah, tufanye ka shopping kadogo guys. Tutaenda na nyinyi muone venye nitachagua vitunguu guys. Huko ni bei rahisi. Huko vitunguu, by the way, vitu za huko, mboga, si nini, tu carrots, vitunguu, nyanya zinauzangwa bei rahisi huko guys. Pia nyinyi mtaona tu guys. Tutaenda na nyinyi hadi tumalize kufanya ka shopping, si ndio guys? Stay tuned guys.
Guys, tulikuwa tumefika, nilikuwa naangalia vitunguu nichague zenye za bei rahisi, sikuwa nataka za pesa mingi. Nikasema acha nichague za 5 5 guys before kama sijamaliza, kama sijaanza kuchagua. Huyo madam alikuwa amenipea zingine zilikuwanga hapa, akaniambia niulize ziko aje, nilikuwa nazikalisha tu nikiangalia zile mzuri. Nasema kitunguu ni mzuri, hiyo imeoza nairudisha huko. Nilikuwa naziangalia tu nachagua polepole polepole guys, because sitaki kubeba vitu zenye zimeoza. Akasema acha anichagulie, akaniletea zingine, akaniuliza hebu angalia hizo venye ziko. Nikaziangalia nikapata zingine ni mzuri, zingine zimeoza. Nikamwambia mimi sibebangi kitunguu imeoza ama kitunguu yenye si ngumu. Nikamwambia endelea kuchagua zingine, bado hazijatosha. Sijui hapo alikuwa anaangalia nini. Nikamwambia he, hizo vitunguu bado, ongezea zingine. Akaanza kunisaidia tu kuchagua, akanisaidia kuchagua, but sikuwa nataka aniekee. Nikamwambia we chagua tu, ukizieka hapo nikiangalia zile mzuri. Kidogo kidogo tu mtu akawa akaniambia kidogo nipite, nikamwongojea akapita. Mimi na hiyo nyashi yangu kubwa nimeweka kwa barabara. Nikaanza tu kuchagua tena vitunguu guys. Ni mimi huyo hapo nachagua tu polepole. Sikuwa na haraka guys. Nilikuwa nazichagua tu polepole juu mimi sitaki kubeba vitu zenye zimeoza ziende kwa nyumba zifike huko zianze tu kuanza kumea zikiwa kwa nyumba.
Ile.
Hapo nikaanza kusema hiyo ilikuwa imesahaulika wapi, nikairudisha. Hapo nikaanza kuzishikashika. Akaenda akaniletea zingine, akaniambia hebu angalia hizo venye ziko. Nikaanza tu kuziangalia polepole. Na niko serious, sitaki mchezo. Nikamwambia he, zingine umeweka zenye zimeoza, zingine ni mzuri, but endelea tu kunichagulia kuniletea hapa. Juu mimi sikuwa nataka anisaidie kuchagua guys because we hey, eti mimi nijichagulie tu juu unajua ukimwambia akuchagulie maybe atakuwekea tungine tudogo na wewe unataka zile kubwa kubwa. Si mnaelewa tu guys, you understand. Najua mnaelewa. Hapo nikaanza tu kuzishikashika nikitoa zenye mbaya. But guys, let me tell you something. Nilikuwa nataka kuchagua zenye ziko hapo nyuma, hapo nimewekelea hizo nini za kuchagulia. Kuna zingine zilikuwa zimewekwa hapo, zingine zilikuwa kubwa kubwa, but nikasema wewe ni kazi ya mwenyewe. Acha ningoje aanze kunichagulia ndo niangalie. Kidogo kidogo nikamwambia hii sijui inakaaje, but acha tuweke hapo. Akanichagulia mwingine na nyash akapitia hapo guys, karibu aniangushe na nyash. But ziko tu sawa guys. Hapo akaanza kunihesabia, nikamwambia hebu zihesabu, akanihesabia, sijui zilifika ngapi, nikamwambia he, sijui kama imetosha, wacha tuone kama imetosha guys. But hiyo kitunguu nimechagua vitunguu kidogo guys. Imagine nilikuwa nachagua za 5 5 guys. Vitu naweza kuwa nachagua ni za 5 5 kama venye ni kubwa guys.
Eh? Ija 90.
Hiyo kitunguu huku ndo tunauzia 30.
Ija shilingi 90.
But ukienda huko places zinauzangwa unauziwa na 5 guys.
Oh.
Huko kuna kuanga tu vitu rahisi.
Wewe moyo.
Hakukuangi vitu za pesa mingi.
Hata kwa kuna pesa nyingi ya muthemba uyu.
Nikasema acha nichague hapo kwa sasa. Nikachagua moja. Nikaiangalia guys, hebu oneni venye nashikashika vitunguu
Yako na ingisiana.
Ndio hiyo mimi na picha zangu nasema wewe, sitaki kubeba kitunguu mbaya, acha nichague polepole, sina haraka. Vitunguu I think hapo zilikuwa zimetosha, but akaniambia he, vitunguu but hazijatosha za 200 juu nilikuwa nataka za 200 guys.
Nisiana.
Hapo akaniongezea hapo, alikuwa ameniongezea hizo ziko hapo kando guys. Nikamwambia hizo umeniongezea kweli ni mzuri? Akaniambia yeah, hizo utafika tu, kwanza utumie hizi juu guys, hizi vitunguu sijui zilikuanga na matope mingi, zingine hadi zijakauka vizuri, zingine ziko na maji.
Ndwina muvuko. Noka net ndwina ko.
Si mnaelewa tu guys, kama kitunguu haijakauka kabisa haiwezi kaa kwa nyumba, lazima ikae kwa nyumba na ianze kunyaa, si ndio guys?
One baya bani mbao abani 10 bani 10 na bani mbao wiko kwenda ai bani 10 lakini bani mbao witho bani 10.
But mimi ni nani? Nikasema acha nichukue tu zenye nimeongezewa. Tukamaliza kuchagua, tukaenda kwa carrots. Mimi na nguo yenye nilikuwa nimevaa nikasema wa hadi nashinda na kuinama guys. Hadi nashinda na kuinama, but ikabidi tu juu sina otherwise. Ikabidi nichague tu juu sasa nitachaguliwa na nani? Nilikuwa nachagua za carrots za 5 5, kulikuanga na za 10 10, kuna kuanga zilikuwa hadi za 4, za 4 10. Nikasema acha nichague za 5 5. Huyo mama akanipea kitu ya kuweka, nikamwambia nilikuwa naangalia hiyo carrots kama imeoza, nikapata iko sawa. Akanipea kabisheni, nikaeka hapo, nikaanza kuzichagua. Sikuwa nataka carrots mingi, nilikuwa nataka za 50 bob guys. Nikaanza kuchagua, ndio hiyo mimi naangalia carrots yenye ni kubwa. Sitaki vitu dogo dogo, mimi nataka kubwa kubwa guys. Mimi hapo niko serious, aki nainama, nafikiria watu huku nyuma wananiangalia tu, but I don't care guys. Sikuwa nainama sana. Nilikuwa naeka ako kangunia hapo nyuma juu. Hey, hapo ndo nilikuwa nimeweka vitunguu zangu. Nikasema acha niiname na nirudishe ako kangunia nyuma guys. Si mnaelewa, si mnaelewa, lazima muelewe guys. Hapo nilikuwa serious by the way, nachagua carrots. Nikamwambia hebu angalia kama na yeye alikuwa ananitoa hiyo mwavuli, karibu aniangushie hiyo mwavuli niangukia. Akaishikilia vizuri. Mimi na mimi niko serious pale, naendelea tu kuchagua vitunguu. Ndio hiyo karibu anitoe kichwa, ona venye niko nimeinama. Nimeinama guys, karibu anitoe kichwa but hakunitoa kichwa guys. Hapo niko tu serious, ona watu venye wanaangalia angalia, ona hiyo mbaba venye sijui alikuwa anaangalia nini. Nikaita hiyo mama nikamwambia come and confirm. Akakuja akazihesabu. Lazima umpe kwanza, angalia ni ya pesa ngapi, usichukue mingi. Si ndio guys, si mnaelewa tu. Akaanza kuniambia hapo ni za 50. Nikafika hapo nikaambia babe, ai babe, acha tuchague nyanya. Nikaanza kuchagua nyanya ya 5 5. Hapo nilikuwa nachagua nyanya ya 5 5 guys. Ndio hiyo mimi nachagua. Sikutaka mingi, nilitaka za 50 bob guys. Juu sitaki kubeba nyanya mingi niweke kwa nyumba na sina fridge guys. Sina fridge, nitaziweka wapi? But one day one time I will buy fridge. Si ndio guys, tutanunua fridge. Tutakuwa tunanunua vitu mingi mingi. Si ndio guys? Hapo niko serious, hapo na chagua chagua guys. Hapo sikuwa nataka ya pesa mingi, nimesema nilikuwa nataka ya 50. Bado haijatosha, nikachagua moja, nikamwambia confirm kama imefika ya 50. Hapo bado sijui nilikuwa nimebakisha moja. Ona hiyo, ona venye hizo nyanya venye zinakaa vizuri guys. Nikamwambia ndo hizo zimetosha, come and confirm. Aka confirm. Yeah, tukapitia supermarket ingine hapo guys. Nikamwambia babe, sina nini ya kuosha vyombo, sabuni ya kuosha vyombo. Babe alikuwa ananiuliza unataka kuchagua gani? Nikamwambia he, hebu hata niziangalie bei, inalingana na bei. Ndio hiyo mimi nilikuwa naangalia hiyo 130. Ai, nikamwambia babe, sasa hapa tutachukua ya pesa ngapi? Babe akaniambia nichukue tu ya 130. Nikachukua hiyo guys. Hapo bado niko tu na sorora sorora guys, niangalie yenye ndachukua. Nikasema ama nichukue ile ingine ya nini? Nikasema a a sitaki ingine. Wacha nichukue hiyo ya 130. Nilichukuanga hiyo ya 130 guys, hiyo ndo nilichukuanga. Ona hizo sabuni venye ni mingi na ni za pesa 130. Kuna hizi zingine bado hizi, but hizo sikuwa nataka hizo. Nini kwanza nikashika, nikaambia bibi hapana, sitaki hiyo. Kwanza hiyo ni ya pesa mingi, ona 420 guy. Nikasema hapana, sitaki hizo, nataka hii ya kuosha vyombo juu yenye nilikuwa naosha nayo vyombo ilikuwa imeisha. Nikamwambia babe, babe ni buy ingine. Bibi akaniambia chukua hiyo.
I think yeah, nikachukua hiyo ya 130. Tukamaliza kuchukua sabuni, tukapitia kwa keki. Bebu akatuambia, nyinyi najua mnapenda keki, lazima muitishe keki. Yeah, ona Abel. Abel alikuwa anasema anataka ile iko huko juu, but guys, hiyo iko huko. Ona venye mama nataka ile, mama nataka ile. Nikamwambia wa, unataka hiyo na birthday yako haijafika. Alikuwa anataka hiyo juu imeandikwa happy birthday. Nikamwambia hastaki hiyo juu nilishika hiyo keki nikapata ikiwa ngumu. Nikamwambia mimi napenda hizi keki za Joy. Kama wewe unapenda keki ya Joy, hebu comment hapo guys. Hizo keki za Joy zinakuanga tamu na zinakuanga soft vizuri. I love that cake guys. Nazipenda sana hizi keki za Joy. Yeah, nikamwambia, nikaona hadi tumandazi hapo chini, nikamwambia Abel, kuja uchukue hizi. Hataki, ako tu zile za like mimi nataka hiyo iko huko juu. Sijui nilimconfuse aje. Nikamwambia chukua hii kubwa ndo tamu. Nikamwambia babe, babe hebu shika kamera unishoot. Ndo niconfuse Abel hapo. Nilikuwa namuonyesha hizo mandazi. Akaniambia hataki hizo mandazi. Haona kanashikashika, but akili iko tu kwa ile keki iko huko juu guys. Nikamwambia hapana, sitakubuyia hiyo, nitakubuyia keki ya Joy. Juu unajua keki ya Joy ni tamu. But yeye ako tu kwa nini hiyo iko huko juu. Nikamwambia babe, babe hebu ni shoot niko convince huyu mtoto. Babe akaniambia jifanye kama umeshika na ushike hiyo keki ingine. Na venye nilishika hiyo keki roho yangu ikakataa. Nikamwambia Abel, chukua hii keki ya Joy. Abel sijui kalishikwa wapi, kakakubali, nikakachukulia hiyo. But hiyo ingine tulirudisha juu hiyo keki ni ngumu by the way, na mimi sisikiangi ikiwa tamu juu kwanza hiyo cream yake iko hapo juu nasikianga ikiwa ngumu sana. Mimi sipendi hiyo keki guys, I love that. Nikairudisha hapo na mimi nimebebana na kasabuni kangu. Sikuwa nataka kuchukua trolley juu sitaki vitu vingi supermarket, ni vitu tu mbili tatu. Yeah, babe, na mimi niko tu hapo na admire cake. Babe ananiambia hebu tuende, hebu tuende, niko zile za like niko serious babe, acha kwanza niangalie bei, acha niangalie bei, nitakujia peke yangu. Yeah, hapo keki by the way, keki zilikuanga mingi. Ay, pesa wewe, pesa wewe nikikupata. Yeah. But hizo keki zilikuwa mingi, hazikukuanga expensive. Tukamaliza kwa keki, tukaenda kwa juice. But sisi hatupendi hizi juice guys. Abel ndo alikuwa ananiambia anataka soda. Nikamuuliza Abel unataka soda gani? Akaniambia anataka hiyo. Nikamwambia sio tuko Del Monte. Akakataa Del Monte. Akasema anataka hiyo soda ya Fanta. Abel anapenda Fanta by the way. Akaanza kusema mam sitaki Del Monte. Akaniambia hataki hizo ziko huko. Yeah. Nikamwambia basi unataka nini kama hutaki hizo? Abel yeye alikuwa tu amekwamia kwa Fanta. Mam nataka hii, mam nataka hii. Yeah. Na yeye nikamwambia babe acha nikurecord. Babe hebu nibuyie Del Monte. Babe akaniambia wewe. Alikuwa serious. Akaniambia wewe. Alikuwa serious hapo akiwa na Abel. Nikamwambia babe, hebu angalia vitu hapo tuone utatubuyia nini.
Gani?
Abel akampeleka huko, sijui alikuwa mnampeleka wapi.
Hii si maji, hiyo ni soda.
Akaanza kusema hiyo ni maji.
Sawa.
Abel alikuwa anasema hiyo ni maji. Bibi anamwambia hiyo ni soda, hiyo si maji. Abel hajawahi kunywa soda ya Fanta, ya nini Sprite by the way guys, hajawahi kunywa soda ya nini Sprite.
No makana what is a biscuit kunene. Enda onyeshe daddy biscuit akubaie.
Alikuwa anasema tu anataka hiyo nini soda ya Fanta.
Hiyo ni nini sasa unaitisha?
Yeah, babe kidogo kidogo anaangalia biscuit. Alikuwa anataka kunibuyia biscuit ya Koto but akaniambia nitaharibu mtoto meno, nitaharibu Abel meno.
No, isi ibundi. Ona.
Apendi by the way biscuit juu ya mtoto zitamharibikia meno.
Isi ibundi. Isi ya chocolate, ni chocolate kana ni cha?
Yeah, meno zake zitaanza kuozaoza mapema na bado ni myoung, bado ni mtoto. Yeah, hapo babe sijui alikuwa anaangalia nini.
Ona.
Nikamwambia babe, hey, hebu ona hizo vitu.
Isi ibundi ya blue coconut.
Babe, si unibuy hiyo biscuit ya Koto. Nilikuwa nashindia hivyo, akaniambia ah, wacha Abel akikuwa mkubwa nitakubuyia.
Ene sio?
But hapendi Abel akikula biscuit. Yeah, babe alikuwa anashikashika hapo, ana nini?
Isi mbesiana.
Anaangalia hiyo biscuit ni ya nini. Yeah, hana venye ako serious anasoma hiyo biscuit. Yeah, na yeye Abel sijui ni nini alishika hapo guys. Anasema nibaie, nibaie. Si unajua Abel na yeye kazi yake ni kulialia tu, anasema nibaie, nibaie, nataka, nataka hii mam, nataka hii mam, nataka hii.
Noi.
Yeah, tukafika kwa popcorns na crisps. Babe hapo akapita, haku take time kuangalia hizo nini ziko huko. Babe akapita nini hiyo.
Kwanza ule wazi maneno wani kulendo
Yeah, tukafika kwa soda, ndio hizo soda guys.
By the way, lakini abe kuja.
Hebu oneni hizo soda venye zinakaa tamu, zinakaa tamu.
Mtose.
Yeah, Abel akapita akasema mam nataka Fanta.
Tose Coca-Cola tiwa?
Babe alikuwa ananiambia nichukue Fanta orange, nikamwambia hapana.
Coca-Cola.
Sitaki Fanta orange, acha tuchukue Fanta. Yeah. Abel hapo alikuwa serious anaziangalia, nikaambia Abel kuja tuchukue hiyo, tukachukua hiyo Fanta ya orange. Ilikuwa inauza sijui 170. Yeah, ilikuwa inauza 170 babe. Hapo tukamaliza. Tulichukanga hiyo ya 170. Hapo nilikuwa nimechoka guys, tumefika kwa nyumba. Siku make shoot kwa barabara guys. Yeah, nimenunua tu vitu. Hapo nilikuwa nawaambia nimenunua tu vitu guys. Ona Abel venye ananifanyia pale. Aki ya Abel wewe. Wewe. Yeah, guys, hebu oneni venye nimechoka. I'm tired. Yeah, guys, I'm tired. Guys, yeah. Nilikuwa nimechoka. Huko ni mbali but natembea na mguu. Hizo ndo vitu zenye nimenunua guys. Hizo ndo vitu zenye nimeenda kununua. Hizo spinach nilikuwa nazipika usiku saa na mayai, nikaweka mayai tatu na spinach. Hizo ndo vitunguu but zitamaliza mwezi. Ona hizo tu carrots na ginger ya kupika pilau. Nikitaka kupika pilau, ginger ndo hiyo. Na kuna saumu moja nilinunua sijui iko wapi guys. Hizo carrots juu sina fridge nitaweka kwa karatasi. Nitazifungia hapo kwa karatasi zisiharibike. Ndio hiyo Abel ako tu zile za like, mom nipe keki, mom nikatie keki. Hebu ona hiyo keki. Ndio hiyo soda, ndio hiyo nini ya kuosha vyombo. Ndio hiyo soda guys yenye tulinunua. Yeah, kashopping ketu kalikuwa kanatoshana hivyo guys. Hatukuwa tunaenda kununua vitu mingi. Hizo ndo vitu tulikuwa tunaenda kuzinunua, ndio tu spinach. Yeah guys, ndio hiyo shopping. Imagine ndio hiyo ilikuwa imetupeleka tukanunua hizo vitu guys. Hizo vitu kwanza sana sana kitunguu ndio ilikuwa inatusumbua kwa nyumba guys. Ndio hiyo vitu tumenunua guys. Unaona si vitu tumenunua vitu mingi, tumenunua tu vitu tudogo guys, but yeah, I think you enjoy that video guys. I think you enjoy that video guys. Na mniombea sana ninunue fridge. Vitu kama hizi ningekuwa nimeziweka kwa fridge guys, but one day one time I will buy mine. Si ndio guys? Najua tutanunua fridge. Najua tutanunua fridge. Si ndio? Pia nyinyi mnajua. Si ndio guys? I know that. I know that. Yeah, Abel hapo alikuwa amekasirika. Alikuwa amekasirika. Akina kametoka. Hakubebwa na mtu. Hakubebwa na mtu, yeye alitembea hadi huko. Si ndio guys? Yeah. Ndio hiyo sasa guys. Thank you for watching. Aki guys, msisahau na kusubscribe na kushare the video na kulike.